Nataka nitengeneze kitu kama hichi, angalia. Nikibonyeza tiki hapa pap, angalia. Namba inaandika na huku inafanyaje? Inajaa kwa mujibu wa miezi ambayo amefanyaje? Amelipia. Hao ndio somo hili. Ya, somo letu ndio hilo. Njoo tuanze somo, hamna haja kuchelewa. Kwa mfano mimi nitaandika hapa NK, nitaandika kwa mfano malipo, sio NK, malipo. Kisha hapa mbele nitaandika miezi moja kwa moja. Hapa nitaandika miezi labda Januari, kisha nitavuta. Tuchukue miezi mitano. Kwa hivyo Januari 2, 3, 4, 5. Tuanze na miezi mitano. Kubobea somo hili, jaza fomu, kuna fomu mambo ya Excel kwa hivyo. Hapa nataka tuweke process. Process nini? Nataka tuangalie process. Yani kila anapojaza, anapoweka tiki, sasa nataka tuone hapa ima asilimia au tuone nini. Sasa tunataka tufanye hivi. Tutaweka checkbox humu. Hizi checkbox kila zinapobonyezwa hapa kuna alama iwe inajaa hapa. Kama ni asilimia iwe inatuhesabia asilimia, kama nini, yani iwe kitu, kuna kitu kiwe kinazidi. Upo eh? Tandika kwa mfano NK ndio muhusika. Mwezi wa kwanza, kitu cha mwanzo njoo tuweke checkbox. Checkbox tutatumia kitu kinaitwa developer. Kama huna developer, right click kwenye hii sehemu inaitwa ribbon. Right click, mwambie customize ribbon, utakuta hapa kuna developer. Umeona? Weka tiki. Kwa maana ukitoa tiki inamaanisha haipo. Ukiona kuna tiki inamaanisha ipo. Kwa weka tiki. Mwambie okay, utakuta developer imekuja hapa. Kwenye developer hapa ndipo tutapata nini? Tutapata sehemu za kuweka hizi tiki. Mimi nitatumia, kuna tiki zaidi ya moja hapa, kuna aina mbalimbali za tiki. Unaweza kutumia tiki hizi, unaweza kutumia tiki hizi, zote sawa. Kiwepesi mimi naona natumia tiki hii nyepesi zaidi kwa sababu pili inafanya kazi sehemu nyingi, tofauti na hii kuna baadhi ya sehemu unaweza kumtumia mtu kazi asione. Njoo tutumie hii ya juu. Pap. Chora ile box yako hapa. Yaani weka mazingira ile box. Mimi nimeweka hapa. Hata tushushe chini kidogo hii box yetu itakaa hapa. Okay. Madhara ya box hili ni kwamba ukichelewa tu kuliset set pia inakuwa vurugu mechi, sio tatizo. Kuliselect hili mwambie home, select object. Njoo hapa bonyeza, utaona kali select. Twende kwenye format. Huku kuna vitu kibao atakuwa amekuwekea. Sitaki hivi. Njoo hapa mwambie properties. Kwanza ili jina tulihitaji. Kama utataka utaliweka, mimi sitaki, nitalifuta. Bonyeza mara mbili lifute. Kwa hapa sasa hivi tuna checkbox peke yake, umeona? Okay. Yapo checkbox yetu yapo. Nataka iwe katikati, utaiseti mwenyewe unavyotaka. Sasa nataka tumalize hii kazi. Okay. Nataka hii checkbox ije huku na huku mpaka kota. Kokota ndio uzuri wa hili. Simple yake uko hapo. Inakuruhusu kokota. Umeona? Kwa hapa nimeweka checkbox hapa na hapa na hapa na hapa na hapa. Nikachofuata. Kabla hujafanya chochote natakiwa ulinki hii checkbox inapobonyezwa kikawaida inatakiwa ikupe majibu, ima true ima false. Upo wewe kuhusu mambo ya true ndo nini, false ndo nini, itatumia kwenye kodi. Usipate tabu sasa hivi kujua true ndo nini, false ndo nini, utajua mbele ya somo. Kama unataka kujifunza masomo ya programming, jaza form. Kwa watu wa programming wameelewa simple, tukimwambia hivyo, yani hilo ni somo la chekechea kwenye programming. Njoo tufanye nini hapa? Tunataka tu mtu akiweka tiki hapa rangi change. Kwa sasa hivi hapo ukiweka chochote hamna kinachoendelea kwa sababu hii sehemu haitoi majibu yote. Nataka sasa itupe majibu. Kwa sasa hivi haitoi majibu. Kwa hiyo ili itupe majibu nataka u right click hii kidude, mwambie format control. Kuna sehemu imeandikwa control, ingia kwenye sehemu ya link, unganisha na iko kidimba ambacho unahitaji majibu yawepo. Sisi hapa nataka majibu yawe hapa hapa. Kwa nini? Kwa sababu nataka kionekane hapa kidimba tu, si kitu kingine. Ili kufanya hivyo mwambie link. Unaweza kaandika jina hapa. Andika NB2. So unajua advanced, kama huu sio advanced, angalia kama sio advanced kwenye Excel, jaza form, njoo kajifunze. Njoo hapo bonyeza kidimba. Kwa hapa inahesabika ume select hiki kidimba. Mwambie okay, copy kwa sababu baadaye tutaitumia. Okay, kwa hapa kaiunganisha hii na hii. Okay, njoo tuiunganishe na hii pia, mwambie format control, ipaste. Ile pale ilikuwa nini? Ile pale ilikuwa ni B2, kwa hiyo hapa itakuwa ni hii ni C2. Na hii itakuwa ni D, itakuwa ni D2. Na hii itakuwa ni E2. Na mwisho Ni FF2. Mwambie okay. Utakuta sehemu zote zimeandikwa true. Kwa nini? Kwa sababu tumeweka tick. Ukitoa tick anaondosha, anaandika false. Ukiweka tick anaandika true, false, true, false, true, false. Okay. Kama hutaki ile neno false ionekane, maana yake kuza ukubwa wa lidude. Njoo tena kwenye select object, kuza ile. Njoo kwenye format, mwambie tuweke shape fill. Upo, kwa maana yake itakuwa inafanyaje? Inaficha iko hiyo na hiyo. Sasa tukaweka rangi nyeupe kama tutaki kuweka mandhari mengine, tutaweka rangi hiyo nyeupe. Kuna hapa hivyo hivyo utafanya hiyo shape fill. Kwa sababu hapa sisi tushamaliza, huwezi tena ukaja kwa nani. Ni shape hii hapa. Pia tuweke rangi hii ili tuifiche hizi ndude. Mimi nitaseti zote. Tumemaliza. Ukibonyeza bonyeza mara mbili kutoka nje ya hii option. Kwa hapa sasa hivi true imefichwa, umeona? Okay. Ile inaonekana kwamba sio tatizo. Hapa tumemaliza kazi hii. Hapa sasa hivi nimeselect, hamna kinachotokea. Hili neno nataka likae kati, liweke hapa hapa. Okay. Njoo sasa hivi tuweke sheria. Tunataka hivi mtu anapolipa hapa tunamwekea tiki. Sasa hivi hakuna tiki. Sasa kila tunapoweka tiki huku mkanda wenyewe uoneshe kama ni asilimia ngapi kafikia au namba ngapi kafikia. Andika sawa sawa count if. Kuna code inaitwa count if. Count if. Yep, inatosha kuitumia hii. Count if maana yake ni inatuambia hivi tuhesabie kama kuna kitu kinaendelea. Sasa nataka tumwambie hivi tuhesabie kama kuna tiki, yani kama kuna sehemu kuna tiki tuhesabie. Tutasemaje? Andika hivi vidimba vyako ambapo hapa tumeanzia ni B2 mpaka F2. Maana yake ataangalia hiyo sehemu. Weka koma. Mwambie kwenye hivyo vidimba kama kuna tiki tuhesabie. Sasa umwambie kama kuna tiki unasemaje? Tiki inaitwa true. Kwa mwambie kama kuna tiki inaitwa true. Ili tiki inaitwa true. Kwa kama iko true tuhesabie. Funga, mwambie okay. Sasa hivi atatuhesabia ukiweka tiki. Umeona 1 2 3 4 5. Na kila ukipunguza atafanyaje? Ataondosha. Hata na hiki tukiweka katikati ili mandhari yawe mazuri. Pendeza eti. Kwa sasa hivi ukibonyeza utakutana anahesabu. Okay. Nini kilichobaki? Njoo tuweke format. Tuweke sheria, tuweke rangi hapo, tupake rangi. Kila anapobonyeza rangi izidi. Kila anapobonyeza rangi izidi. Kwa mfumo hapa tutatumia asilimia, utaweka mwenyewe asilimia kama unahitaji. Sasa hapa tutatumia namba kawaida. Njoo kwenye home, hapa hapa home, mwambie kwenye format as condition hapa. Conditional formatting hapa, njoo mwambie mimi napenda hii, chagua hii. Wewe utachagua unaitaka. Mwambie more ili utengeze sheria mwenyewe. Mwambie mimi nataka namba ikiwa ndogo, namba ikiwa ndogo. Bonyeza namba. Inaanzia 0, namba yangu mimi inaanzia 0, sasa imeanzia 0. Kwa maana itakuwa hamna kitu. Iendelee mwisho vidimba vingapi? Kama ni miezi 12, 12 hivi ni miezi mitano, kwa maana ni vidimba viko vitano. Kwa hiyo ikifika 5 inakuwa full. Rangi zake, rangi ndio hizo, hatuna haja ya rangi. Kwa hapa kaeka rangi ya blue, kama utahitaji utaweka blue, kama utahitaji rangi maalum nyingine utaweka rangi nyingine. Upo eh? Okay, tufanye tuweke rangi gani? Hii yetu. Tuweke hii. Mwambie okay. Utakuta sasa hivi nikibonyeza kaeka rangi, umeona? Kila anapobonyeza anaweka rangi mpaka kinakuwa full. Acha tubadilishe rangi iwe. Mimi nimependa rangi ya blue. Angalia ukiingia hapa tena sheria inachia, unaanza upya, inakuwa unaanza upya. Kwa unaweza kutumia tena, kwa utaandika tena upya, ima namba ima pia unaweza kutumia formula. Ni hiyo hiyo, hamna tofauti. Unaweza kuandika hapa formula kwa sababu formula inakuruhusu kuandika unachotaka mwenyewe. 5, ambie okay. Sasa hivi nikibonyeza utakuta rangi ibadilika na inajaa kwa mujibu wa watu wanavyofanya nini, wanavyoandika. Somo limeisha, tunarejea. Kama unajihisi bado haujaiva kwenye masomo ya Excel, unaweza kufanya hapa ukafanya hivi ukamwambia bwana niwekee format. Kama unahisi hujakuwa makini bado hauko makini kwenye Excel, jaza form. Njoo uwe modern professional. Tumepangilia eti tumeongeza maonjo. Hii ni NK na tunalenga wewe uwe modern professional.